Hii sasa.
La Simba kuwachukua wachezaji mnaowahitaji.
Nakupa sasa. Sisi tunasteka tunamshusha hapa sio. Unajua kuna player, kuna water player na kuna immortality player. Sasa Simba Sports Club tunashusha immortality. Unajua maana immortality? Vampire huyo. Hafi milele daima anaishi. Gerson anaitwa Gerson Dala.
Nani?
Gerson Dala Mwangola, mtoto kutoka Angola. Yanga alimtaka miaka miwili na hakumpata yule jamaa. Viongozi wa Simba wamekaa chini, wamekasirika, wamemvuta mtoto. Muda wote tunamtambulisha. Nakwambia sisi tunachukua mchezaji ambaye akija kwenye simu anaingia moja kwa sisi hapa Simba tuna kawaida moja. Tukienda kuweka mzigo kwa mchezaji, hatuchukuagi upalanta. Au hatuchukui mchezaji wa kubahatisha. Tukitia mzigo tunaenda kuchukua what a player how immortality player. Moja kwa moja anaingia kwenye timu. Gerson Dala, mtoto kutoka Angola hapo, namba 9 ya mpira. Inacheza namba 9, inacheza namba 10, inacheza winga. Namba zaidi ya 3 kwenye timu moja. Inakuja pale.
Mwalimu kaipenda.
Immortality huyo Steven Barker akasema leteni huyo mtoto. Viongozi wa Simba watatu wamekaa mbele limeisha. Muda wote tunamtambulisha huyo jamaa. Huyo ni hatari. Anafunga kwa visigino, anafunga kwa kichwa. Huyo on target 4 kamba 6. Niambie hizo mbili anatoa wapi? Gerson Dala on target 4 kamba 6. Na mkataba aliongea na Simba dada, achana nao. Asipofunga kila goli kwenye timu akate vidole kimoja.
Kwa kumalizia sasa, pengine cha mwisho, Young Africans imekuwa ikitumia jicho la Simba kuona wachezaji, kwa maana tuliona mlirusha kete kwa Allan Okello mkaenda kuzidiwa na Engineer Hersi.
Yeah.
Vile vile wakati mwanzo wa msimu kabla ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, tetesi zilikuwa nyingi, Peter Shalulile akihusishwa na Simba, wamepita naye tena.
Yanga Africans ni wazee wa sifa, wanapenda propaganda, wanapenda kiki. Sisi hapa tukiona mchezaji hauzi kwa thamani hiyo hatuwezi kumchukua. Viongozi wa Simba ni watu wana akili. Yaani mimi siwezi kuchukua mchezaji wa milioni 600 unilipishe bilioni 1. Huo upalanta si hatuna. Tunachukua mchezaji wa bei hiyo. Sio tu, yani Yanga wazee wa sifa.
Mchezaji maana ni bora.
Sasa Allan Okello hawezi kuchukua kwa bei ile. Allan Okello ni mchezaji bora lakini sio mchezaji kwamba atakupa manufaa yale. Sawa. Si huyo Allan Okello klabu bingwa Afrika amecheza Upalanta hapa. Si umemuona mechi ya klabu bingwa Afrika? Huyu Allan Okello sikabusiwa na viongozi, kuna mechi alikuwa anacheza fix fix. Kuna mechi amechambua Sonoluma amefunga magoli Okello akatishwa kupeleka mahakamani. Si ndio Allan Okello amecheza uwanjani? Sisi hatuchukui mchezaji kwamba eti kwa sababu eti kwamba anauzwa bei hiyo si tulipia. Sisi tunachukua mchezaji thamani yake inahitaji ndio hiyo bei. Allan Okello kwa thamani ile bei, ndio maana viongozi wakaachana naye. Tukamia kwa mchezaji mwingine Libasa Gwe. Nani ajui uwezo wa Libasa Gwe hapa NBC Premier League? Niambie, what a player kama Libasa Gwe nani ajui? Tumemchukua Libasa Gwe kwa sababu ndio hela yake. Wewe na Allan Okello una Libasa Gwe unakwenda na nani? Lazima uende na Libasa Gwe Masatantuano. Libasa Gwe Masatantuano kutoka Real Madrid, yule mtoto ni balaa. Ana kevu, anazungusha, anatembea. Ndio maana Simba wakaenda kuchukua Libasa Gwe mwenye thamani ya ile pesa. Peter Shalulile Shasha Boy ni mchezaji ambaye ni mzee hapo, alikuwa anataka pesa kubwa. Yaani yule Shasha Boy alikuwa anatafuta timu ya kwenda kujifia nayo. Alikuwa anatafuta timu ambayo kwenda kumalizia nini uzee wake. Simba tukaona hapana, bei hatuwezi kuchukua, tumeenda kuchukua what a player Gerson Dala. Muda wote anatambulishwa NBC. Hilo ni balaa. Huyo ni balaa. Yaani hatujamtambulia kwa sababu ya NBC. NBC hachezi.
Balaa lake likoje?
Huyo anafunga balaa ninavyokuambia. Immortal, unajua sio hata player, huyo ni immortality player. Hiyo sio kwa sababu ya NBC. Tumemchukua kwa sababu ya kucheza klabu bingwa. NBC hachezi hizi mechi. Achezi, utacheza na Kagera Sugar, atacheza suna na Mungu na nani?
Utaona.
Hizo mechi hatumpangi. Anapangwa mechi ambazo zile ngumu, mechi za Al Ahly, mechi za Zamalek, mechi Pyramid, ndio anacheza Gerson Dala. Kwa hiyo wasubirie mziki huo unakuja.
Tuvute subira tukisubiria usajili. Pengine ongea sasa na mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day. Ni Jumamosi tu ya wiki hii.
Kwanza mashabiki wa Simba Sports Club hii hapa iwaekee mashabiki wa Simba. Sawa? Mashabiki wa Simba sasa usikae kinyonge. Mashabiki wa Simba Sports Club wasilegee. Wana timu nzuri kuliko Yanga Afrika. Wana wachezaji wazuri kuliko Yanga Afrika. Wakae chini waangalie wachezaji nao wataja hapa. Yanga wanao. Wakae chini waangalie kikosi ninachokitaja hapa. Yanga wanacho. Yanga wanajenga timu, Simba tuna timu. Twendeni Simba Day tukajaze uwanja, twendeni tukanunue jezi chapa za Jeruti. Unaona hizi? Wata jezi zimenyoka zimetulia. Kwa waambie mashabiki iposti waione. Tuna timu nzuri kuliko Chakatuchaka. Tuna Tanja Kasari watakipa, tuna Shomari Kapombe watabeki, tuna Nixon Kibabage watabeki, tuna Ismaili Tule watabeki, tuna Lushana Diloku watabeki, tuna Yusufu Kagoma watakiungo, tuna Libase Gwe watawinga, tuna Kevin Nation watakiungo, tuna Eliam De Bruyne wata midfielder hiyo, wata Chama yuko namba 10 pale. Tuna winga nyingine Hani seti ya Ula Neymar, Hani seti ya Ula Vinicius Junior yuko winga yake ya pembeni. Tuna wata winga ni seti ya Ula. Kwa hiyo sisi tuna timu nzuri kuliko Yanga Afrika. Hapo Creso Magwala anaingia dakika 70. Sawa? Hapo kuna Jabari kutoka South Africa anaingia dakika 70. Tuna Ibrahim Doumbia, wata seka, wata player.
Nikumbushe kitu. Umetoka kuzungumza kwamba mwalimu amemchukua yule mwalimu wa Young Africans amemchukua yule Faruku kutokana na alipita kwenye klabu ambaye pia alimfundisha. Huoni na Keletso akichukua namba ya Anset Aura?
Anseti Aula na Kreso wote ni wachezaji wa kocha. Wote wawili wale wachezaji wa Stephen Barker. Wote kawafundisha wale. Arsenal katika Stellenbosch kocha yake ndo alikuwa huyu. Kwa hiyo hawa wote watacheza sehemu moja. Nimewapa kikosi wana Simba wakiangalie. Twendeni Simba Day tukate tiketi, twendeni tukanunue uzi kutoka kwa Jeruti, twendeni tuka Simba Day tukajaze uwanja tarehe 12, mbona Yanga nakufa hiyo mechi. Sawa. Ikiwezekana serikali ingilie kati, hatumtaki beki wa kati pale Yanga Afrika kwa sababu tunamtegemea Jobu na Baka kwenye timu wapi? Ya taifa. Sasa mmoja akifa kiwango nafikiri utamtegemea nani? Una beki wa kati kati hao wawili. Huna. Kwa hiyo huyu alichofanya Makubaniti ni kuua kiwango cha mabeki wetu wa timu ya taifa. Mimi siongei kisimba au Yanga, naongelea kitaifa, naongelea kitanzania. Sawa, tunakwenda AFCON hapa. Mabeki wetu wakati ni Jobu na Baka. Hawa ndio mabeki wa timu ya taifa. Sasa mmoja ambapo watakuwa anaanza kwenye kikosi cha Young Africans, WKA chakatuchaka, tutakuwa tunakosa beki muhimu kwenye kombe nani? La AFCON. Kwa hiyo Farouk Komalo anakuja kuua kiwango cha mabeki wetu wakati. Hatumtaki. Serikali ingilie kati, huyu mtu arudi kwao South Africa akaendelee kucheza.
Arudi.
Hey, serikali kufumbia macho tunakosa beki. Mimi nakwambia utanikumbuka baadaye.
Kwa maana hivyo sasa hivi unaweza ukaambia nini viongozi wa Young Africans pengine ambao pia wamesuggest usajili huu?
Yaani viongozi wa Young Africans bado mabeki wakati wanao. Sawa? Waache wale wale waendelee kucheza. Kama Jobu atarudi mwezi wa 12, unaweza kumtia Bakari Nondo Mwamnyeto na Baka wakacheza. Young Africa wanaweza wakacheza bila hata ukuta wakati mechi za NBC Premier League wakashinda. Hilo no doubt, hakuna anaye kupinga. Hata umesikia rais wako kwenye kikao juzi cha klabu, kwenye mkutano wa klabu. Amesema katika msimu ambao alikuwa anaombea mechi ziishe, ziwahi kuisha ni msimu uliopita. Walikuwa wanajua wanashindaje mechi japo wana timu mbovu. Na ndio maana msimu wako hawaliziki hata kujenga kikosi. Wanashusha tu wachezaji sababu wanaona kile eneo, wanaona kama bado wafanyaje, hawajasajili. Kwa hiyo wana uwezo wa kucheza NBC Premier League bila hata beki wa kati asilia. Wanao uwezo na wana hiyo timu. Yaani wanaweza wakashinda mechi hata timu kuingia bila kuingia uwanjani. Yanga Africans wanashinda. Kwa hiyo waache wale mabeki Jobu na Baka waendelee kucheza kwa sababu wataua kiwango cha beki mmoja wa kati. Serikali iko wapi? Swala ni la kuingilia kati, kukataza kwamba hawa ndio waendelee kutumika. Yaani kama mimi ningekuwa mimi rais wa serikali, sawa? Young Africans mabeki wao wakati ni wawili tu. Hakuna kutolewa, wacheze dakika zote 90. Kwa sababu ndio mabeki wa timu ya taifa, tunawategemea kwenye timu ya taifa na tunawategemea kwenye kombe la AFCON. Kwa Jobu na Baka. Kwa hiyo namuona mmoja anafanya tunampoteza, tunaangalia. Kwa hiyo Farouk Komalo amekwenda kuua kiwango cha mchezaji mmoja beki wa kati kati ya Jobu na nani? Na Baka.
Utakuwa msimu wa namna gani kama ligi ikianza rasmi? Utakuwa msimu wa namna gani, namna ambavyo Young Africans wanajiboresha zaidi ama wanajenga kikosi, wanajitafuta, na Simba ambayo yenyewe ilishajipata dirisha dogo la usajili?
Simba anakwenda kuwa bingwa NBC Premier League msimu huu. Hilo hakuna kupingwa. Kwa sababu sisi tuna timu bado ya mwaka jana ipo. Wenzetu Azam na Young Africans wazao chaka chaka, wao wanajenga. Yaani sasa hivi wako kwenye kujenga timu. Ila Simba timu yetu tushajenga toka mwaka jana na imesumbua hapa NBC Premier League, hakuna mtu ambaye asiyejua. Young Africa chupu chupu ni mkande zaidi ya mechi mbili. Huyu Young Africa kwa ugumu wote alionao jana amenipa kombe mwaka jana hapa la Muungano. Azam FC amenipa kombe la FA. Kwa hiyo hawa wawili Azam na Yanga wanajenga nini? Timu msimu huu, wapate timu ya jana ya mwakani. Sisi Simba timu tunayo. Yaani mwaka huu ligi ikianza tunaipeleka tu timu uwanjani ianze kucheza.
Pengine mlizidiwa eneo gani? Wapinzani wakiwa wao wanajitafuta na mechi zao, kama alivyoongea Engineer Hersi Said, alisema walikuwa wanashika roho mkononi, lakini ukija kwenye takwimu waliwapita hata kwenye idadi ya magoli. Simba mlifeli wapi? Na pengine unatamani msimu unavyoanza pengine mjirekebishe ama mrekebishe maeneo gani?
Sisi tulizidiwa fixi. Tulizidiwa mambo ya nje ya uwanja. Wale wanajua kuzicheza mechi zao. Ndio Simba tulizidiwa hapo tu. Lakini tulikuwa na msimu bora mwaka huu. Yaani Simba msimu uliopita tulitakuwa tuwe mabingwa NBC Premier League, tulitakuwa tuwe tuchukue FA, tulitakuwa tuchukue makombe yote yanayoshika hapa Tanzania.
Mlizidiwa?
Tulizidiwa fix nje ya uwanja. Jinsi ya kuzicheza mechi sio wachezaji. Nyie viongozi mnazichezaje mechi mkiwa nje kabla ya wachezaji?
Simba
Simba hatukulifanya hilo, nakili. Hatukulifanya kama viongozi wa Yanga Afrika. Viongozi wa Yanga walijua kuzicheza mechi kabla ya wachezaji hawajaingia. Wao tayari washaicheza mechi yao tayari. Yaani wachezaji wameenda kufanyaje? Kuwakilisha. Si viongozi wa Simba Sports Club hawakufanya msimu huu na ndio tulizoziwa na Yanga wakawa mabingwa NBC Premier League. Lakini kama tungewahi kufanya hivyo leo hii tungebeba kombe la NBC Premier League.
Namna ambavyo naitazama sasa hivi Young Africans kwenye safu ya ushambuliaji, sasa hivi kuna strikers zaidi ya 6. Unafikiri ni mwalimu atawatumia mastrika gani, na pengine tuone nani anampisha mwenzie zaidi?
Steka ambao atakwenda naye ni Shalulile na yule Tule. Mzize ataenda winga yake, Depu nasikia hapa anataka kuachwa Depu. Sawa. Kwa hiyo ataenda steka moja. Na niseme tu kitu kimoja. Young Africans wana safu nzuri ya ushambuliaji kama itakaa sawa. Lakini kama itakaa sawa, wana safu ya ushambuliaji nzuri. Ikikataa, Young Africans imekufa NBC Premier League. Mimi nakwambia kwa sababu ni watu ambao wameweka matumaini makubwa. Wameweka matumaini makubwa kwa Peter Shalulile, wameweka matumaini makubwa kwa Shasha Boy. Sasa hawa wakikataa, wasipoingia kwenye mfumo, na Yanga imefanyaje? Imekufa NBC Premier League.
Lakini Peter Shalulile akipata wakati mgumu ndani.
Jenge kiwango chake. Shalulile ni palanta tu, mchezaji wa kawaida, mchezaji wa chaka chaka chobingo Namibia huko. Hapa amekuja kujitafuta kikliki aende timu zingine. Ndio mkataba wake nakupa.
Kwa hiyo kati ya Yanga na Peter Shalulile nani anafaidika?
Kati Yanga na Peter Shalulile, Peter Shalulile anafaidika, kashapiga mpunga wake na uzee wake ule, watoto wake wanaenda shule, kalipa makodi yake Namibia, amekuja kula bata Tanzania NBC Premier League. Yaani ule Shasha Boy Yanga wamebahatisha. Yaani asilimia 80 anaweza akaingia au asiingie.
Tetesi zilikuwa zinasemekana mlikuwa mnamhitaji yule.
Shalulile.
Na ni kama Young Africans hutumia jicho la Simba Mwanamichezo, karibu sana tuyazungumze mazuri mengi ya kimichezo.
Nakupa hii sasa. Nakupa sasa.
Niko na kamera wa Simba, what a player. Wengi wamemjua kwa namna hiyo. Niko naye kuzungumza mazuri ya kimichezo. Kwema ndugu yangu?
Kwema, mambo unasemaje?
Poa.
Safi kabisa tu. Leta maneno.
Bwana, timu yako inaendelea kudhihirisha kwamba imefanya maboresho makubwa zaidi, na leo walikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya El Merreikh ambayo iliwapa wakati mgumu zaidi Young Africans, na wameibuka na ushindi. Wengi walimdharau ama walimtupia maneno ya kumrudisha nyuma Doumbia, lakini tunaona namna sasa hivi anaanza kuwathibitisha ama anawathibitisha wrong kwamba yeye anaweza.